Banda tayari liko site. Banda tayari liko site. Tumeshaweka na kuku sasa. Kuku wetu wameshiba sana, hata hawataki kula. Wonderful. Huyo anaonekana ana kiu huyo kuku. Mbona anakunywa maji sana?
Kama mtu unaona?
Na wana kiu kweli. Kumbe watakuwa wanamaliza hata lita 5 kwa siku. Kama wakiwa hata 40. Inabidi wawe wengi ili wawe wanagombania chakula. Sasa hivi wanakula kwa kurelax hivi. Hapa ndo mavi yanadondokea. Bado hatujalifanya banda letu at its full potential. Lakini changamoto kubwa hapa, hili banda huwezi ukaweka kuku watagie humo humo. Kwa hiyo sasa na kutengeneza keji ya kutagia inaonekana ni cost. Kwa hiyo sasa option pekee tulionayo kwa sasa ni kuwekeza katika incubator. Ili kuku akitaga yai, yai linakuja linachukuliwa, linaenda linawekwa kwenye incubator. Hiyo ndo option pekee tulionayo kwa sasa. Kwa hiyo by hooks and crooks inatubidi tununue incubator. At least tutanunua incubator yenye uwezo wa kutotolesha mayai 500. Kwa hiyo itakuwa reasonable, kwa sababu ukiona kuku labda majike labda 40 au tuseme majike 80 yanayotaga mayai, sijui ndio yanatamia, sijui yanafanyaje. Kwa hiyo sasa yakitaga mayai labda in a month, kuku 40 wakitaga mayai in a month mayai 12 12, ina maana utakuwa na mayai 480. Kwa hiyo kama una incubator ya mayai 500, you are good to go. You are good to go. So kinachoendelea hapa ni kununua incubator, kwa sababu ukisema utengeneze keji ya kuku 40 za kutagia mayai, gharama yake ni kubwa sana kuliko kununua incubator. Incubator utainunua labda kwa milioni 1 ya kutotolesha mayai 500. Lakini ukisema ununue nini, utengeneze yale mabanda, yanaweza kukugharimu. Ni very good but very expensive. Expensive life. Sasa hapa hatuna hela. Kwa hiyo hapa tunataka tuweke mayai mia, tuweke kuku watage wengi, tununue tu kuku labda 40 majike au 50, tuwaweke humu. Tukishamaliza kuwaweka, kitakachofuata hapo, yale mayai watakayokuwa wanayataga kwa sasa hivi, kwa sababu bado hatujanunua incubator, itatubidi tuweke kibanda cha chips hapo. Watu, ina maana mayai yakitagwa tunayachoma chips, nauza. Na ndio tutakuwa tunakusanya hela kidogo kidogo za kwa ajili ya kununua incubator. And we are good to go. Hili ni shamba la mahindi, hatuwezi kuwaruhusu waingie huko kuku kwa sababu ukishawaruhusu tu inakuwa ni hatari. Hapa ni kijijini kwetu kina Mapula kwa mzee wangu hapa. Ya, tulikuwa hapa kizamani ndio tulikuwa tunaishi. Sasa nyumba ikadondoka na hili hapa ishadondoka. Bahati nzuri tulikuwa tumeshajenga nyingine. Ya, hii ni mbolea. Hii ni mbolea. Baada ya miezi 4 5 tutaokota mbolea ya kutosha hapa. Utaniambia nini? Mungu ni mwema sana. Hii miti nilipanda nikiwa darasa la 6 la 5. Hii miti yote nilipanda mimi mwenyewe nikiwa darasa la 5 na la 6. Hii kidogo nilipanda nikiwa mkubwa, lakini hii hapa nilipanda nikiwa la 6. Nilikuwa nikija likizo huku napanda miti. So I have, sasa hivi hapa ukija kuni huwezi kuhangaika. Huwezi kuhangaika kabisa kwa sababu mimi niliweka misingi ya kupanda miti. Kuku wangu hao wanalia. Sijui wanataka nini kwa sababu kama mademu tukishakuwekea, kama ni msosi unao, sasa unalia nini wewe kuku? We are good to go. Mungu ni mwema.